Kwa wazee yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema, oh, yu mwema kwetu sote Bwana, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema, anawapenda vijana wetu, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wangu mwema, ametupa na uzima leo, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wangu mwema, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Tumshangilie Bwana.
Haleluya. Hebu ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena makofi mengi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ndiyo Bwana. Ongeza tena. Ongeza tena, ongeza tena. Viti vinakaa vitupu mbele. Pia nakuombea katika jina la Yesu. Bwana akupe uzima na afya njema. Akuondolee magonjwa. Akuondolee vita. Elias, umekaa peke yako. Hongera. Unajua Yesu ametuheshimisha. Sasa mnagoma nini? Mwambie mheshimiwa hongera kuja ibadani. Pigie Yesu makofi mengi. Yaani Wakristo bwana anasema mimi wanaambia ni mwaka wa uchaguzi unagombea, ninasema mimi nagombea kaujumbe kananitosha. Yaani una upako kwa mjumbe au kwa mjumbe hau? Mwambie mwenzio mheshimiwa, Bwana awe nawe, akuvushe katika yale unayokusudia katika jina la Yesu. Na kuombea uwe na uzima tele. Jifunze kuitambua roho ya hofu katika maisha yako na matokeo yake. Jifunze kuishi na roho ya ujasiri ile isiyoleta hofu katika maisha yako, ili uzione baraka na nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulia vipengele mbalimbali. Hebu leo soma kitabu cha Zaburi ya 55, tuanzie hapo. Zaburi ya 55 mstari wa 4. Biblia inasema, moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimenianguka. Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Haleluya, watu wa Mungu. Uovu ukikaa mahali, narudia tena, uovu ukikaa mahali, giza linakaa. Amen. Jamani, amen. Giza likikaa, kazi ya giza ni kuondoa nuru, kuondoa mwanga, kuondoa macho yako yasione, ni kuleta upofu. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawazioni, linaleta upofu katikati ya kazi yako. Ikishaleta upofu, ikileta hofu, ikileta yani giza likitawala, hofu zinaanza. Na hofu Kisha anza, ndipo mauti inapoanza kuzaliwa. Angalia, kwa sababu ya hofu watu wengi wana maumivu ndani. Kwa sababu ya hofu watu wengi wana maumivu ndani. Uchungu mkali uko ndani. Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu anajikasirisha tu. Ukimwambia wewe ndugu, vipi mbona leo? Sasa acha, wanatusema sisi tusio na nguvu. Unajiuliza, niambie dada, unaanza kumbembeleza yule nini kinachomsababisha mpaka aseme wanatusema sisi tusio na nguvu. Unajua kuna mtu anaweza kakaa giza likisha tanda ndani yake na hofu kisha mtawala. Ile hofu kisha mtawala, uwezo wa kuona ukishaondoka, automatic hata nguvu ya kufikiri inapotea. Ngoja niwaambie, kwa nini shetani anapenda sana kuondoa roho ya kujiamini kwa watu na anaachilia hofu. Hofu ikisha tanda ndani ya mtu, mtu anakuwa na usongo wa mawazo. Kwa kazi ya hofu ni kukuhakikishia kuwa huwezi kufika popote kwa chochote unachokifanya. Mtu analima shamba, sijui redioni huko walivyotangaza, sijui kama mvua yenyewe itanyesha. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mvua zimenyesha, lakini shamba lake linapishana na mvua na inaonekana mvua haikunyesha. Kumbe giza lilipotanda kwake, roho ya hofu ilipomkalia, moyo wake ulianza kutabiri maumivu hata kabla hayajaja. Anaanza kulisemea shamba vibaya. Biblia inasema hautakuwa chini wewe, utakuwa juu tu. Lakini kwa nini watu hatuwezi kukaa kwenye renki yetu? Kwa nini hatuwezi kukaa kwenye level yetu? Hapa katikati pamekaa giza. Lile giza limezaa vimaroho vya uchungu. Njoo hapa ndani, watu hawasameheani japo wapo ibadani. Uchungu umekaa ndani. Na kazi ya uchungu kukaa ndani ni kuhakikisha na kudhibiti. Ikikaa ndani uchungu, ukikaa ndani, uwepo wa Mungu unaondoka. Ile hamu ya kuomba inaondoka. Hata kama shetani atakutia nguvu ya kuomba, unajua na shetani anawatiaga nguvu ya kuomba, utakuwa unafikiri unaomba, kumbe unalalamika. Kwa nini uchungu ukikukalia, hata kuingia kwenye maombi huwezi kuomba, utaishia kulalamika. Na ndio maana unaweza kuingia kwenye kuomba, unasema unaorodheshewa waliokuuzi. Mara unakumbuka aliyekudhulumu mke wako, mara unakumbuka aliyekudhulumu mume wako, mara unakumbuka wanayekwambia anaendaga na mwenza wako. Unajua kisha beba uchungu, unaweza kumuozesha mume wako wanawake mpaka wakafika 100. Alafu hakuna mke wake wa pili hata mmoja, ni wewe tu, ila kwa sababu ya msongo wa mawazo muda wote. Bwana asifiwe. Ndio maana watu kwenye ndoa wakianza kupishana, wakaanza kusemana vibaya, wakaanza kurushiana maneno, yanaanza kukua, yanaanza kukua, yanaanza kukua. Yakishafika mahali yakakua, kila mmoja akafika level ya kwanza kumchukia mwenzake. Yaani ile roho ya upendo na utulivu ikaondoka ndani, wakaanza kuishi tu bora wameishi. Mlango wa kwanza na maneno ya kwanza yatakayoanza kupata nafasi kwa kila mmoja, mwanaume ataanza kutokumwamini mke wake, ataanza kuamini na ana wanaume wengine nao wasikiliza, ndio maana yeye hasikilizwi. Mwanamke anaanza kusema, ndio maana hanijali, hata muda wanaoingia nyumbani hapa na ndio maana nakuwa kuna watu ambao wanawasikiliza. Lazima huyu tu wako wanawake wanaokula hela zake. Wengi mko humu mmeozeshana kweli. Mwangalie mwenzio. Wengi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Na ndio maana unakuta maneno ni mengi katikati ya wapendwa. Lakini angalia kinachosababisha maumivu. Anasema moyo wangu unaumia ndani. Kule ndani unakoumia, hofu zinaniangukia. Hofu ni zipi? Hivi kweli mwanaume hana watu nje huko? Ukimwona tu ndo bahati mbaya, sorolista amemsalimia kanisani. Hey! Unaviona vinajifanya kuabudu, vinaabutisha uongo tu, vinakimbilia waume za watu na kiacha kikwaya. Kuna watu wamezira kwaya kwa sababu wanahisi mume wake anatembea na waimbaji wenzake, kumbe ni mahofu tu yamemwangukia. Mshike jirani yako, mwambie acha kuangukiwa na hofu. Mwambie acha kuangukiwa na hofu. Ni mawazo yako tu hayo, ni maroho ya uchungu. Na kuombea kwa jina la Yesu, ondoa uchungu ndani yako. Kwa tambua kazi mojawapo ya uchungu, ya roho ya hofu ni kuzalia uchungu ndani, uchungu ambao unapelekea kutunza giza. Ili giza likae mahali, lazima uchungu utengenezwe. Tuvibuyu. Kuna watu wanauma, wana mabipi, si kwa sababu ya ni tuvibuyu tu. Kuna watu wana vidonda vya tumbo, si kwa sababu ya nini, ni tuvibuyu tumekuja tunaletea uchungu. Kazi zako zote zinaharibika, unaumia. Ulala. Jifunze kurelax kwa Bwana. Bwana asifiwe. Yaani hata vitu vyote vikiharibika, watu wasijuage vitu vyako vimeharibika. Yaani kitu kikiharibika, paka kirabuni wanajua. Hujawahi enda kirabuni, wanajua mama fulani kuku zote zimekufa. Kirabuni. Hata mchungaji hajui, lakini wa kirabuni wanajua. Unajua uchungu kisha mkalia mtu ndani, giza likishatanda, yaani ule uchungu kisha tayari unakamata ufahamu wake. Ufahamu hauwezi kuona, hata pa kusema ajuaji ni wapi. Unakutana rarama. Baroza akamwambia hodi, tunaomba kaunga kwa ajili ya msiba. Hujui kuku wangu amekufa. Sasa unga na kuku vina uhusiano gani mama? Kazi ya uchungu zote. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu anaenda shambani ana uchungu, amekasirika automatic. Wesi mahindi yatakuwa mengi, yatakuwa meusi, utaunga vizuri, utakuwa unaona na kila mtu atakuwa hey, mahindi ya fulani. Ukiingia kupiga gunia 10 ambaye vilikuwa vya ovyo ovyo tu visaswata, unashangaa ananyanyua gunia 30 20. Mmepakana. Unaona? Kuna wachawi. Haiwezekani mahindi yangu. Baba mchungaji, nikwambie ukweli. Mahindi yangu kila mtu atakuwa anasema kweli mtoto mahindi tulikuwa hivi tu. Hapana baba, hapana. Una vita. Haujawahi kuwa na vita, hilo umetengeneza uchungu. Sikilizeni, hakuna mchawi anayerogaga kitu cha mtu kama maneno yako, kama uchungu kikandani. Usikubali kwenda kufanya vitu vyako vya maana ukiwa ndani umekasirika. Usiende kwenye biashara unayoitegemea ukiwa na uchungu. Kaa ndani, lia, uchungu ishi, ndio uende kwenye biashara. Sasa sisi tunaenda paka tunafoka. Paka wateja wanakutambua, dada leo mbona hauko vizuri? Niko poa. Wala msinihangaikie mimi. Karibu. Usiseme tu kama hutaki kununua. Anasema hapana dada, mimi sina nia mbaya. Acha usiniharibie siku, nenda. Watakuja wengine. Hivi mnafikiri hawako hapa? Usikubali ukiona umeuzika, usikubali kwenda kwenye kazi unayoitegemea. Una hasira na uchungu, usiingie zizini. Ruhusu mtu mwingine aingie. Kumbuka kila unachokifanya kinawindwa. Ukienda na giza kwenye vitu vyako vitapigwa siku hiyo.
Shetani anapigaga vitu vya orokole kwa namna mbili. Ukifanya kazi ya Mungu na ukamharibia kazi yake, anaenda kulipiza vitu vyako. Ukifanya kazi ya uzembe, ukabeba uchungu, ukawa upande wake, anagundua siku ukiwa salamu na mtesaga, anaenda kupiga vitu vyako. Ndio maana anaitwa mharibifu. Hajawahi kuwa na huruma. Ukiwa upande wake atakuumiza, ukiwa kinyume nawe anapambana nawe. Mwangalie jirani yako, mwambie jana ulienda kazini na furaha. Na ndio maana mtu ambaye hana roho za uchungu, hata kama hajauza, atakimbilia kutafuta sauti ya Mungu. Kwa nini sijauza? Atakimbilia kutafuta uso wa Mungu. Kwa nini hajauza? Nawaambie ninyi, hakuna mtu ambaye hawezi kuuza hapa, ila ni sisi tumeamua tu. Mtanunua ile nani ya kufukuta vumbi, paki itaisha sokoni kwa sababu hiyo. Napukuta bidhaa. Bidhaa zijaja kupukutwa, zimekuja kununuliwa. Kuna watu hawana muda wa kupukuta kwa sababu wamezidiwa na mauzo. Mwingine anasema ameanza tena. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Tambua namna roho ya hofu inavyokaaga. Ukiona una tabia za uchungu unajikasirisha, jua unamilikiwa na roho ya hofu ambayo haijawahi leta furaha. Unasema mchungaji ni nini? Hebu ngoje, mstari gani ule? Watu waone kama nitakumbuka. Kama nitakumbuka. Yaani si nisemeje hapo? Ngoja nisome mstari kwanza. Ngoja nisome mstari wa kwanza hapa. Bwana asifiwe. Samahani mara moja. Umepata unaweza kusoma Danieli 4 mstari wa 5 kama sijakosea. Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 5 inasema, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo yangu niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Ngoja nirudie. Anasema nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Yaani unamwona mtu huyu anazungumza, sio kwamba anapoingia kwenye ndoto hakuwa na mawazo. Alikuwa na mawazo kwanza, alikuwa na uchungu. Umenielewa? Yaani hapa hajaota, anaingia kitandani, alikuwa na uchungu, alikuwa na mawazo. Ndoto ilipokuja ikampiga kila kitu, ikamjaza hofu kabisa, alafu ikamfadhaisha. Chanzo ni nini mpaka ndoto ikapata nafasi kubwa? Aliingia kitandani akiwa na uchungu, ana mawazo, Sasa furaha ya kitanda imeondoka kwa sababu huyu mtu alikuwa na mawazo mapema. Unajua, ngoja nikwambie, kuna mtu anatoka na uchungu. Ule uchungu unaingia mpaka kwenye ndoa. Yaani kwa sababu ya uchungu wako unamsababisha mume wako atende dhambi. Unamsababisha mke wako atende dhambi. Na ndio maana wakati mwingine tutasema ukiwa umeamua kumtumikia Kristo, kuna vitu vingine unaweza ukaviacha hata kama sio dhambi. Kwa mfano mipira. Watu wengi wameacha mipira sio kwamba ina dhambi. Ilikuwa inawajeruhi, inawaondolea network ya kuomba. Hivi unajua mpira unaweza ukamuumiza mtu mpaka akashindwa kula. Sasa kama mtu anaweza akashindwa kula katika hali ya kawaida, ujue huyu mtu kama amepewa neema ya kuwahudumia watu, atashindwa kuwahudumia. Na rafiki yangu mmoja mchungaji, yani timu yake ikifungwa isicheze Jumamosi, anaahirisha mahubiri kesho. Sasa kimefio. Yupo na mpaka sasa yuko kazini. Na hata kama basi atakosa wa kuhubiri, mjue siku hiyo mahubiri yake yatakuwa ni ya masikitiko. Hivi mnajua kuna wachungaji wanatamani angeweka hata bendera za timu yake ofisini kwake. Wewe nenda tu, unaingia kwenye ofisi ya mchungaji unakuta amebandika mapicha ya viongozi mbalimbali. Achana na picha ya kiongozi anayeongoza nchi, ni taratibu za nchi kwamba ofisi yote iwe ya kanisa lazima ofisi ya kiongozi wa nchi ikae. Lakini unakuta amebandika maviongozi, huyo alitangulia mwaka fulani, mara zinakuja nguo hizi, mara unakuta ziko hizi. Unaweza ukaingia kwenye ofisi ya mtoto ukatambua ni mshabiki wa kitu gani. Lakini kuna vitu, kwa nini watu nashauri wakati mwingine kuna vitu tutakuviacha. Vile vitu vinavyokuleteaga uchungu alafu vinakusababisha ukose nafasi ya kumwabudu Mungu. Kuna watu usitegemee kupanga naye jambo lolote ile kama timu yake inacheza mpira. Yuko tayari kufunga duka. Yuko tayari kuwafukuza wateja. Ondokeni bwana. Hamjui leo kuna nini bwana? Anafikiri kila mtu anajua hicho. Kuna watu wanapiga wake zao kwa sababu timu yake imefungwa. Toka na uchungu huku. Mama wa watu anafikiri atachemsha maji, aiza alichemsha maji, kalala, kumbe yamepoa. Hajui ni umaskini wake ndio unaomsababisha mke wake apigwe. Yeye anafikiri, kwa mwanamke unaniwekea maji ya baridi mimi. Wanaume wenye akili wanasubiri wachemshiwe maji. Mwambie mwenzio, wanasubiri wachemshiwe maji. Wanafunga hita ndani. Sasa unamkoromea mke wako. Wewe ndo akili una. Hata naye nisikiliza, angalia unakoromeje. Kuna watu wanatusikiliza kwa njia ya YouTube pia. Mipira imewaharibia kila kitu. Network ya utulivu ndani hamna. Kwa hiyo lazima uangalie vitu fulani vya kushabikia. Kwa nini tunakataa? Ogopa sana vitu vinavyoleta hofu, vinavyoleta uchungu. Nendeni uwanjani. Kuna watu wanazimia mpaka wanakufa. Hafikiri watoto wake, hafikiri na machaji mke wake. Yaani mpira unamvaa moyo wake, unavaa ufahamu wake, unavaa fikra zake, analazwa mpaka hospitalini, hela za familia zinapotea kwa sababu tu Yanga ikafungwa au Simba ikafungwa. Dereva mmoja alitumbukiza watu kwenye gari shimoni, kapoteza network. Akaona hiyo hiyo kona, timu yake imefunga, hiyo achilia usukani hilo gari mkonjo kwako. Kuna watu wameangusha mabasi kwa sababu anawaza timu yake imefungwa. Alafu kamama kapo kinyume naye. Tuna tumama twa ovyo nato kweli, tushabiki kweli twa Simba siku hizi na Yanga. Mwanamke mwenye akili, hata kama alikuwa anapenda sana upande huu, Akishajua mume wangu ameegemea sana upande huu, anaamua aidha anaacha. Umenielewa? Anafuta kabisa ushabiki. Anawaza namna ya kumfariji mwenzi wake akitoka mifumo. Sasa kingine ndo kanakaa na mlango anasema, ujage haraka nyumbani, ujage haraka nyumbani. Mwanaume sasa nitakuja. Lina mahasira, linaenda guest, linaoa. Pumbavu mkubwa. Linaamua kufeli jumla. Kuna mwanaume imefeli jumla, hasira leo kama mwanamke kamemtisha sasa haya. Sasa bana baba fulani huja sasa lala na timu yako. Hapana, sisi tunakusubiri tu. Nilikuwa na mimi nimewakuta wenzangu tunaoendana. Wewe katafute na wenzio kwenye timu. Alafu unasemaje? Linakata. Unarudi na namba unayojaribu. Imezuiliwa kwa sasa. Labda utafute tena baadaye. Saa 5 baadaye, saa 6 baadaye, saa 7, saa 8 amepata wafariji. Hivi mnajua mwanaume anapenda sana kufarijiwa. Nyinyi hamwajuagi tu wanaume. Sasa tuna wanawake akili hamna kabisa. Hajui alitumwa kwa ajili ya kuwa mfariji ya wanaume. Wanaume maamuzi yao ni mabaya akishakasirika. Hamjajuaga tu. Na mwanaume akikasirika kurudi ni kazi sana. Tofauti na nyinyi akina mama. Kina mama unaweza ukakasirika dakika 10 karudi. Mwanaume akiwaza akifika mbali akatoa maamuzi kumrudisha kwenye msimamo utagharimia. Kuna watu ndoa zilizovunjika kwa sababu ya mpira. Kamkalisha mwenzake uchungu, kamkalisha, kamkalisha. Alivyoenda kule akakuta faraja ipo na kila kitu kipo na vingi zaidi vipo kuliko vya kwako. Wakimpa kule na wanasema asante. Wewe unaambia hujaweka mezani. Hata kiweka mezani hujawahi sema asante. Kule wakishagusa tunasema asante sana, wanapiga na magoti. Hey, mbona huko kuzuri zaidi kuliko kule nyumbani? Hivi nani anapenda kukaa gerezani? Maana kuna nyumba ni gereza. Mtu anaanza kupiga mahesabu namna ya kurudi. Uchungu, mwambie mwenzio acha uchungu. Mwambie acha uchungu. Mwambie acha uchungu. Kwa wakati mwingine giza likishatanda kwenye roho ya hofu, ndio haya. Unaona nakwambia kulikuwa na giza, kulikuwa na mafadhaiko. Ukisoma kitabu cha Naumi 2 mstari wa 10 anasema amekuwa utupu na ukiwa na uharibifu, hata moyo unayeyuka na magoti yanagongana gongana, viunoni mote muna utungu na nyuso za wote zimekuwa nyeupe kwa hofu. Haleluya. Haleluya. Unaona maneno haya? Bwana asifiwe. Narudia tena, wengine hawajaelewa. Sasa amekuwa utupu. Zote hizi ni kazi za hofu. Hofu kisha kukalia. Hata ukivaa nguo hazikai. Hata kama watu wanaona umependeza, wakwambia dada, hiyo nguo umependeza, hiyo nguo ulipata kana, unaona inakuhusu nini? Nilikuwa nasema tu, kamwambiage mume wako amependeza, mke wako mimi. Tuna watu humu wanaogopa. Mwangalie jirani yako kama watu hawamuogopi. Anafahamika tu. Mwangalie, unaniangalia mimi. Kuna watu wanaogopa humu. Ananuna na biashara inanuna. Mwisho watu wanaanza kupita, umepanga nyanya, wanaona umepanga mawe. Maana navyo vimenuna.
Mtikiti wanafikiri labda umekandamizia ni karatasi lisipeperuke, ni jiwe, kumbe ni tikiti. Muulize mwenzio, watu wanaonaga nini kwenye biashara yako? Yes, sikiliza, sidanganyi. Kuna watu wengi mwamuzi kwa sababu watu hawaoni kitu. Yaani hata wakiona hakuna kitu cha kutamanika pale. Wanaona utupu, wanaona ukiwa, bidhaa yake inakuwa na ukiwa. Lakini unaelewa nini huku? Si unaona mstari uchanzo nini? Hofu. Anakwambia amekuwa utupu na ukiwa na uharibifu, hata moyo unayeyuka. Maumivu ya moyo. Jamani, haleluya. Angalia kwenye moyo wako kuna yeyuka sababu ya ukiwa tupu. Maumivu ni makali. Watu wengi tuna uchungu kwenye mioyo yetu, furaha hamna. Chanzo hofu ilipotawala, giza likatawala, hofu ikaingia. Hofu ikishaingia, tunaanza kuhisi kuogopa. Ndio maana angalia giza lilipoingia kwa Adam na Hawa, hofu si iliwatawala. Hofu ilipowatawala walijificha, walianza kuogopa. Mungu anawaambia, nini mmejificha leo? Unajua uchungu kisha kanda, unakuta mtu sasa sina nguvu. Dada, twende sokoni sasa. Kaniletee sijui kamchicha, sijisikii. Nguvu hamna. Kuna watu wanachukia paka kazi zao. Leo siendi. Kuna watu wanabembelezwa waende kwenye biashara zao. Acha uchungu dada, hata kama ni maumivu yanapita tu. Twende tu dadangu tukauze. Sijui. Si kama hata wateja wenyewe wapo leo. Nahisi hamna hata wateja. Na akienda hajauza. Si nilikwambia? Mimi nilazimisha tu dada. Mimi nimekuja kwa sababu yako tu. Mauzo yenyewe ndo haya. Basi nipe kama wewe hayana maana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, niondolee roho ya uchungu. Simama. Funika macho yako. Na kuhakikishia kuna kazi unazifanya haziendi, ni kwa sababu ndani mwako umetawaliwa na roho ya uchungu, na ule uchungu umeondoa furaha. Na kila ukienda kazini kwako, kwa sababu ndani mwako kuna uchungu, ile nguvu ya uchungu inakaa kwenye ofisi yako. Automatic vitu unavyomiliki vinakuwa havina kibali, kwa sababu ndani yako kumenuna na vile vitu vinanuna. Dalili ya mojawapo ya kujua kwamba ndani yako kuna roho ya hofu inamiliki ni pamoja na ukosefu wa kibali kwenye kazi zako. Wenzio wanapata wateja wengi, wengine wanaagiziwa bidhaa hata kabla hawajajumua. Wateja wanakuja wanaambia nahitaji kitu hiki, nahitaji kitu hiki, lakini hicho kitu unacho wewe, wanawasubiri watu mpaka walete, lakini wewe kipo. Na mwisho wa siku umejawa na uchungu, naanza kuwawazia wenzio kuwa wameroga. Hakuna mtu anaweza karoga kazi ya mlokole, ni mlokole mwenyewe ameruhusu kurogeka. Na mbaya ni wewe mwenyewe uliyezikana nguvu za Mungu, ukabaki na uchungu na hasira, unaruhusu vita kirahisi kutawala. Vita hiyo iliyoko kwenye kazi yako ni ya kwako wewe, mlango ni wewe. Funga mlango wa adui usipate nafasi kwako. Zuia mianya. Mianya hiyo ya uchungu iliyokaa ndani mwako inajaza hofu, ndio inayokwenda mpaka kwenye kazi zako.
Vibali vya kazi zako vinatoweka. Tunatamani kuona watu wenye mabadiliko tangu sasa, ambao hawamilikiwi na roho ya hofu. Dada, biashara haikui, ni wewe. Hofu imepanda, imekwenda mpaka kwenye bidhaa zako. Wewe angalia, anasema hofu ipo nitanda ikashughulika mpaka na mawazo na kitanda changu, mpaka furaha ya kitanda yenyewe iliondoka. Kwa lugha nyepesi, uchungu ukikaa ndani mwako, hata vitu vyako vinazuiliwa, kwa sababu uchungu ni giza, na giza likikaa mahali watu hawawezi kuona kitu, mpaka ulete mwanga. Wengine shetani amewakalisha hasira za watu, amewajazia watu kwenye mioyo yenu, amewajazia watu kwenye mioyo yenu, amewajazia watu kwenye mioyo yenu. Mwisho wa siku roho ya uharibifu inawatawala na kuwamiliki. Mwambie Yesu akuondolee hofu leo. Acha kubeba uchungu. Jifunze kutafuta mlango. Kwa nini bidhaa yako haipati faida? Kwa nini wateja wanakwenda kwa majirani zako tu? Hatusemi majirani zako wasiuze. Ukikaa mahali unatakiwa uwe baraka, unapata fedha ya kutosha na majirani zako wanafurahia. Maana ukiuza peke yako wataanza kukukopa. Mwingine anafurahia kwa sababu wenzake hawajauza. Hiyo sio roho ya upendo hiyo. Kinachotawala ndani mwetu ni kuona kila mtu anatoboa kwenye eneo lako. Ukiona mwenzio hafanikiwi, wewe ndio utakapeleke nuru. Dada, kwa nini wewe hujauza leo? Hapana, njoo tumuombe Mungu. Mungu anaweza. Watu waamini kwako. Funika macho. Watu waamini kwako. Yaani kupitia wewe watu wajue, tukiwa upande wa Kristo kuna kitu kinaweza kufanyika. Unajua nuru ikija ni rahisi kuwasaidia wenzio hata nuru. Sikubali kutawaliwa na giza. Baba, wewe ni Mungu wa rehema. Ni wazi kabisa kazi zetu haziendi kwa sababu tumeruhusu uchungu ndani, tumeruhusu giza, tumeruhusu roho ya hofu imetumiliki, imetusababisha uchungu wa kila namna ndani. Wewe unasema ukuachilia kwetu roho iletayo hofu, tumeikuta wapi kama sio katika tamaa zetu na udhaifu wetu? Mambo yetu hayaendi. Mungu, hapana, inatosha Bwana. Tunatamani watu wajifunze kwetu sasa. Tunatamani watu wajue nguvu zako kwetu. Tunatamani watu waone mkono wako kwenye biashara zetu. Waulize wenzetu mnatumia nini? Tuwaambie tunatumia damu ya Yesu. Tumefika mahali sisi ndo tunaanza kujifunza kwa mataifa. Tunaenda kuuliza kwa watu wasiokujua wewe. Ondoa hii roho Bwana. Tupe roho ya uelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, nakataa roho ya utumwa iliyotukalia ndani yetu, imefuta, imeleta mauti, imeleta udhaifu, imeleta ukiwa, imeleta hofu kwenye bidhaa zetu. Na wewe umesema wazi, ni Mungu anayetufundisha kupata faida, na ndio maana umeliachilia hili neno ili tuanze kupata faida kwenye kazi zetu katika jina la Yesu. Giza ondoka, utupu ondoka kwenye mifumo ya kazi zetu, toka kwenye mioyo yetu ulikokalisha uchungu. Tunawatapika wote waliokalia mioyo yetu, waliokaa ndani yetu, waliotuuzi, tunawatoa kwenye mioyo yetu, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mfumo na mlango wa roho ya hofu ndani ya huyu mama, Bwana naomba shughulika nao. Yesu, shughulika na hiyo milango ya hofu na hizo njia za hofu zinamopatia mlango. Ni wewe tu Yesu, ni wewe.
Ni wewe tu wa kumvusha mama huyu katika maumivu haya. Ni wewe tu Bwana wa kuondoa uchungu kwa huyu baba. Ni wewe tu. Wengine wameumizwa na ndoa, wamezao wakawafanyia uovu, wakabeba ule uchungu, wamepoteana. Kila wakiingia kulala vitandani wanawaza out. Hawajaruhusu nafasi ya kukuwaza wewe uliye wapi. Rudisha moyo wa huyu dada, rudisha Bwana, rudisha, asishughulike na majeraha haya, yatosha sasa. Hayajawa na faida kwake zaidi ya kumfilisi. Yamefilisi uchumi wake, yameleta mauti kwenye biashara yake, yameleta mauti kwenye bidhaa yake. Bidhaa zetu hazionekani, zimekuwa giza, zimekuwa utupu, hata watu hawatamani. Ufahamu umefungwa. Roho zote zilizokaa ndani yetu na kutufunga na ziamuru kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, jivue kwa huyu mama, toka achia roho ya uchungu, toka achia hasira, toka achia, toka achia hofu, toka achia kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yako Bwana ipate nafasi ndani yetu. Tupe namna ya kufikiri kila mmoja wetu juu ya bidhaa yake. Kila mmoja hapa na kazi yake. Mungu, wengi kazi zetu ni mauti, na ndio maana hatuwezi hata kufanya kazi yako kwa furaha. Hatuwezi kubeba kazi yako kwa furaha. Hatuwezi kuisukuma injili kwa mali zetu, maana ni kidogo, zimejaa hofu. Hakuna furaha katika mali zetu. Hamna anayefurahia kazi aliyonayo. Wengi hawaoni, wanahisi sio kazi sahihi. Kwa nini giza limekaa ndani? Wengine mpaka sasa wanafanya kazi hawaelewi kama nditakayowavusha. Hawaoni nguvu ya kuvuka, hawalioni daraja la hiyo kazi. Ni giza tu. Wanafanya basi tu, bora liende, bora amepata riziki ya kula kwa siku. Baba, badilisha hii hali. Tumechoka nayo kwenye kanisa lako. Tumechoka kuelekezwa mafanikio na watu wasiokujua wewe. Tumechoka kuchungulia wa mataifa wakifanya vitu. Sisi tumekuwa kama jana. Mungu turehemu. Ni sisi tuliokosea, wala wewe hujatukataa. Unatutetea, na ndio maana unaachilia hata neno na sauti yako ya kujifunza kwako, ili tutembee katika nguvu zako. Ee Mungu, ninamwombea kila mmoja apate neema juu ya jambo hili. Fungua milango na njia na wepesi katika jina la Yesu aliye hai. Wengi wetu giza limetanda ndani, hata mifumo ya fedha na namna ya kusimamia fedha hatujui. Wakati mwingine tunalalamika kwamba hatujapata hela, kumbe tumeshindwa kuwa uaminifu wa kutunza fedha. Roho za uharibifu zimetukalia. Tukipata hela tunakula mavyakula ambayo hatukupanga, tunanunua hata vitu ambavyo hatukupanga. Roho ya kutawanya imekalia. Tunafanya kazi ambazo hazikuwa wakati huo. Wakati mwingine tumekuomba mitaji, ulipotupa tukapeleka kwenye kazi zingine. Tumemaliza kuzifanyia zile kazi, tunarudi tena kwako, tunaomba mtaji. Unatushangaa. Hatujawahi uliza mbona hii hela umenipa Baba ni kwa ajili ya nini? Kumbe tulikuomba mitaji, tusijue umetupa mitaji. Wengine fedha za mitaji tumenunulia ardhi. Wengine fedha za mitaji tumepelekea watoto ada. Wengine fedha za mitaji tumejengea na tukajua tumefanikiwa, kumbe hukutupa kwa ajili ya kazi hiyo. Ulijua ni lini na wakati upi utatupa kazi fedha ya namna hiyo. Turehemu kwa sababu hatuna kumbukumbu hata za tunachokuomba. Wakati mwingine tumeomba vitu kwako, umetupa, tumepeleka nje na tulivyoomba, kwa sababu tu giza limekaa kwetu. Hatuwezi kukumbuka hata sauti yake inapotukumbusha, tunafikiri ni adui, tunafikiri roho za wivu, kumbe ni mawazo yetu yametupelekea kubaya. Mungu, ninaomba toba. Nakuja mbele zako kwa ajili ya kanisa lako hili. Naomba toba, turehemu watoto wako. Ni sisi tu tuliokukosea, ni sisi tu ambao hatujakaa sawa na wewe. Si kwamba Bwana wateja hawapo, wapo. Ni sisi tumeleta giza kwako. Samehe uovu wa kila mmoja. Mungu, ninakuomba kila mmoja aanze kuona mabadiliko na hatua mpya katika kazi zao, katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Bwana kwa ibada hii. Namtakia baraka kila mmoja anapokwenda mahali hapa kwenye kazi zake. Mungu nenda naye, achilia riziki ya kila siku, achilia riziki ya siku ya leo, kama wengine ambavyo tumekuona mapema. Mungu achilia kwa hata na yule na kwa yule na kwa yule, aone raha ya kuja kuanza na wewe. Utupu uondoke, mawazo ya msongo yaondoke, leta tumaini jipya na nguvu mpya. Hata kama hatuoni kitu, tukiliona jina lako tuone furaha ndani mwetu, tuone kuvuka tu, maana wewe ni njia, kweli na uzima. Utakiwa kwako hawezi kuaibika, hata kama hajalala na hela hawezi kuaibika, maana Yesu wewe utampa namna ya kuishi. Fungua njia mpya kwa siku ya leo kwa kila mmoja aliyekuja mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu wako Bwana na nguvu zako zimfunike kila mmoja, na baraka zako Mungu ziende na kila mmoja anapokwenda kazini. Takasa mikono iliyoshika sadaka inakuja kukutolea. Usinyamaze kimya kwa ajili ya hiyo mikono. Kila mkono Bwana ukaubariki, kabariki kazi zao, kila watakachokigusa kupitia mikono hii leo kikawe baraka. Laana na mikosi tunavikataa kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo toka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya hofu toka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana achilia nguvu na roho ya ujasiri kwa kila mmoja. Tuondoe hofu katika kazi zetu, e Bwana. Tuione nguvu yako ya kushinda katikati ya kazi zetu, na baraka zako Mungu ziwe na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Yesu.